Naam, wapenzi wafuatiliaji wa chaneli hii, kama hujasubscribe basi subscribe ili uje kuwa kwanza kuona makala zetu za michezo. Bwana, leo hii tunafahamu kwamba Taifa Stars au timu yetu ya Tanzania inatupa karata yake ya pili katika mashindano ya AFCON mwaka 2024. Mechi ya kwanza tunajua kwamba tulipoteza na Morocco goli 3, lakini leo hii tunacheza na Zambia. Hadi sasa hivi Tanzania inaongoza kwa goli 1-0 ambalo limefungwa na mshambuliaji hatari sana Simon Happygod Msuva baada ya kupokea pasi nzuri na ya upendo kutoka kwa Captain Samagol au Mbwana Ali Samatta, na hapo Simon Msuva hakufanya ajizi na kuweza kukwamisha mpira ndani ya goli na hivyo kuisababishia au kuipelekea Tanzania kuweza kupata goli la kuongoza, na hadi sasa Tanzania inaongoza goli 1-0. Na muonekano wa mechi unavyoonyesha kwamba Zambia tumeweza kuamudu au tumewaweza katika maeneo mengi sana ndani ya uwanja. Katikati pale kwenye kiungo tunamuona kabisa Mzamiru Yassin, pia Faisal Salum anakuja kusaidia katika dimba la kati. Namba 6 pale anacheza mwenyewe Himid Mao Mkami. Wamekuwa na uwiano mzuri, wamekuwa na ushirikiano mzuri na kuwasababisha Zambia washindwe kupita katikati na kuweza kutumia flanks zao za pembeni, na hivyo inawia ugumu sana kuweza kuifungua beki ya timu ya Tanzania Taifa Stars. Hadi sasa beki za Tanzania ukimchukua Haji Mnoga, Nondo Mwamnyeto, Baka pamoja na Mohamed Hussein Tshabalala pia wamekuwa na uimara mzuri, wamekuwa wakishirikiana, wamekuwa wakielekezana kwa namna moja ama nyingine ili kuweza kuwamudu hawa wa Zambia. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, basi wa Tanzania leo tunaweza tukaibuka kimasomaso na tukaandika historia ya kwanza katika mashindano ya AFCON kuweza kupata alama tatu muhimu ambazo zinaweza zikatupeleka katika hatua inayofuata ya robo fainali. Bwana, usisahau kusubscribe ili uje kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu za michezo hapa hapa katika chaneli hii ya Sakau Online TV. Asante kwa kunisikiliza, niwatakie siku njema.